Mwakitalima kuhusiana na mchezo na matokeo mlivyopokea.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi aliyetutoa Dar es Salaam kutuleta uwanja wa Jamhuri Morogoro. Kiukweli matokeo tumeyapata japokuwa hayajaturidhisha, lakini ndio mpira. Mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Lakini leo tumefungwa na Prison. Mimi niseme tu kwa niaba ya mashabiki ninaomba tuendelee kuisapoti timu yetu. Tukisema tuwaache peke yao haiwezekani. Tuendelee, tuna mechi Tanga, tuna mechi Morogoro, tuna mechi Morogoro. Ninaomba kwa umoja wetu, kwa nguvu tulionayo, yani nguvu moja ya wanasimba. Hapana, ni mpira, ni matokeo, ni mpira. Kwa kweli siwezi kumlaumu mchezaji yoyote leo wala mshabiki yoyote, kwa sababu kila mtu ameplay anavyoweza. Prison wamepata nafasi mbili, wamezitumia. Tumepata nafasi moja, tumeitumia. Ndiyo mpira, japokuwa matokeo haya yanatuumiza sana mashabiki, kwa sababu tumekuwa tukipambana sana kusafiri na timu kufanya nini. Kwa hiyo niwaombe tu wachezaji waendelee kupambana ili waendelee kutupa furaha ya Simba Sports.
Prison ni mpinzani wa aina gani ukiwa unamtazama, kwa sababu mliwahi kumfunga 7, lakini nyie ndio mnaongoza kwa kumfunga pia michezo mingi?
Sawa, mpira unabadilika. Unajua mpira wa klabu bingwa na mpira wa loko ni vitu viwili tofauti. Leo tumecheza loko na wachezaji ambao wanajuana kwamba Chama akizunguka kushoto mimi ndamkabia kulia, Saido akienda kushoto mimi ndamkabia kulia. Lakini ukiangalia performance ya Simba anapokutana na wakubwa wenzie kwenye klabu bingwa unakuta Simba imebadilika. Kwa hiyo hizi mechi za loko ndio zinazotushusha sisi kiwango, ndio zinazotufanya sisi tuwe tofauti kidogo na wengine. Kwa hiyo niwaombe tu wachezaji wetu waendelee kupambana, waendelee kutupa kile tunachokitaka mashabiki.
Kiwango cha Fred vipi unakizungumziaje?
Tunaumia.
Leo amepata nafasi ya kucheza Fred Michael.
Na Fred Michael. Mimi bwana bado kiwango cha Fred, yani bora Jimmy Bareke.
Eh? Mmeanza kukiri.
Yani bora Jimmy Bareke.
Mmeanza kummiss Baleke?
Mimi nimemiss Bareke kwa sababu kuna sehemu clear chance anazipata Fred zile, ukimkuta Jimmy Bareke mnyama, Bareke alikuwa anaziweka mule, hata angekutana nazo. Kuna Chris Kope Mushimba Mugalu nao alikuwa anayaweka. Kwa hiyo mimi niombe tu viongozi wetu tutafute striker wenye uchungu na goli, kwamba hii nimeiona naweka.
Kwa mwendo Jobe.
Naam. Jobe mimi jamani bado yani bado sijapata, yani sijapata magoli yale ya kusema hapa, yani sijampata mtu Okwi, sijampata Meddie Kagere, sijampata mtu kama Malota Soma Ball Jagla, sijampata mtu kama Edward Chumila, bado sijampata mtu wa kusema hili goli naweka, napambana naenda kuweka goli. Chama anapambana naziweka mpaka jikoni, lakini watu wanashindwa kumaliza.
Kwa mwendo huu tuwahesabu kwenye mbio za ubingwa sasa.
Ubingwa bado mbio ziko pale pale, kwa sababu tuliwahi kuzidiwa pointi 14 na bado tukachukua ubingwa. Haiwezi kutukatisha tamaa, haiishi mpaka ishe.